Hilo tumelishuhudia na hata takwimu zinatuambia hivyo. Ukiangalia takwimu za abiria wanaotumia bandari ya Malindi tu wastani kwa mwezi, kwa miezi ya Novemba, Disemba, ukitizama ya mwaka 2021, basi tulikuwa na abiria waliopita katika bandari ya Malindi peke yake 131,079. Hii ni wastani kwa mwezi. Lakini kwa miezi mengine katika mwaka huo huo wa 2021 tulikuwa na wastani kwa mwezi wa abiria 106,083. Kwa unaweza kukuta tuna ongezeko la zaidi ya abiria 25,000 wastani kwa mwezi katika kipindi hicho. Sasa na hivi sasa tumeanza kushuhudia kwamba abiria wengi sana wanasafiri na wana sababu mbalimbali, lakini pia sherehe za mwisho wa mwaka, mwaka mpya, watu wanapenda kwa sababu unakuwa pia ni season ya mapumziko kwa baadhi ya watu, na maskuli pia nayo hufungwa. Kwa hivyo wanafunzi huwa nao ndo muda wao wa kusafiri kwenda huku na kule kwa ajili ya kupumzika, lakini na wengine huchukua likizo za mwaka katika kipindi hicho, kwa nao huwa wamo katika safari. Lakini pia tuna ongezeko kubwa la wageni pia katika nchi yetu, ambao ni baraka na neema ambayo ndio tunaoitarajia. Maana sio sisi tu abiria wa ndani, lakini pia kwa sababu ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika kuvutia watalii kuja kwa wingi, basi na hilo tumeliona kwamba kuna ongezeko kubwa la abiria sasa hivi wanaopita bandarini, lakini pia wanaopita katika viwanja vya ndege. Na tumefanya tathmini, wanaokuja tu kwa kupitia uwanja wa ndege, abiria sasa hivi tunakaribia 1,600,000, ambao ndio uwezo wa ile, hiyo ni average ya mwaka mzima, sio ya mwezi, average ya mwaka. Ni ongezeko kubwa sana. Sasa ukijumlisha wote hao unakuta maeneo yetu ya usafiri na vyombo vyetu vya usafiri vinakuwa vinazidiwa. Sasa ndugu waandishi wa habari na wananchi, ningeomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa makundi yote hayo kama ifuatavyo. Kwa upande wa wananchi, kwanza ni lazima tuhakikishe kila mwananchi anayesafiri basi ahakikishe anakata tiketi yake ya kusafiria katika kituo halali. Tiketi zinunuliwe katika sehemu za kukatia tiketi halali, na tuepuke, wananchi tuepuke kununua tiketi za mikononi, na hilo lina faida kubwa sana na litatusaidia sisi kama serikali katika udhibiti. Kwa upande wa wenzetu wenye vyombo vya usafiri baharini, tunajua kwamba mfanyabiashara yoyote yeye anaangalia pia faida, lakini tuepuke kufikiria faida zaidi kuliko maisha ya watu. Maisha ya watu yana thamani zaidi kuliko faida ambayo inaweza kupatikana kutokana na kuongeza abiria kupita kiwango kilichokubalika kwa chombo hicho kusafirisha abiria hao. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wenye vyombo vya usafiri, wamiliki, lakini pia wanaotoa huduma katika vyombo hivyo, wahakikishe wanazingatia sheria kwa kupakia abiria kwa mujibu wa chombo kilivyoruhusiwa. Tunao ushahidi kwamba baadhi ya vyombo hivi sasa vinapakia abiria kuzidi uwezo wake, lakini vinapakia abiria kupita kile kiwango kilichoruhusiwa kisheria.
Kufanya hivyo ni makosa, lakini pia ni kuweka mazingira hatarishi ya maisha ya wananchi wenzetu.
Hiyo ndio taarifa ya Waziri Dr. Khalid kuhusiana na ongezeko la abiria linalosababisha majanga mbalimbali ikiwemo ajali. Mwenye macho haambiwi tizama. Tumekuwa tunashuhudia matukio mbalimbali yanayotokana na ajali za baharini ambapo meli zinazama na kusababisha majanga kwa abiria pamoja kupoteza uhai na mali zao. Hivyo ni wasihi kufuata sheria zilizowekwa na serikali kwa lengo la kuepusha ajali baharini. Nikiripoti Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.